This is maize oh, corn plant that is keeping growing up. Yeah. And ile unaiona kule mbali kabisa, ile ni cassava. Ni humu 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 ndani hapa hapa kwangu village. I know village life. Naweza kuona haka ni kaploti ka cassava, but this side another side, another side, another plot of maize. You can see. Huu ni upande mwingine, ule upande wa mabanda ya kuku. Unaona, na hapa nimeweka tukuni twangu kidogo, but up there you can see the green color. We have again passion. Kule juu unaweza kuona ile kijani nzuri kabisa inavutia. Hiyo ni passion, na unaweza kuona namna ambavyo passion zimezaa. Umeona kule passion zilivyozaa, lakini unaweza kuona na huko zilivyozaa, zimezaa nyingi sana. Hapa siwezi kusimama vizuri ili nikakuonyesha vizuri, lakini zimezaa nyingi sana. Matunda ni muhimu sana kwa afya zetu, kwa afya za watoto wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana ukafanyeje? Ni muhimu sana ukapanda matunda mbalimbali. Lakini pia tuna mapera guava. Tuna mapera guava na wenyewe yamezaa sana. Unaweza ukaona mengine haya yameiva kabisa na mapasheni. Kwa hiyo passion zimetoka kule nilikopanda zimekuja kuingia mpaka huku kwenye mapera. Unaweza ukaona mapera mengine yameanza kuiva. Ngoja nikuonyeshe mapera yaliyozaa. Unaweza kuona this is guava. Umeona eh? Basi ni yamezaa hivi mpaka huko juu. Lakini mapera haya, majani ya mapera haya pia ni dawa nzuri sana kwa maisha yetu, hasa sisi binadamu, lakini hata na mifugo yetu ya kuku niliwahi kueleza wakati fulani. Kwa hiyo usikilize hizi video, zitakusaidia sana kwenye maisha ya kawaida. Sio lazima tuwe tunakunywa dawa za dukani tu wakati wote. Unaona bwana, hii ndo lifestyle yangu ambayo ninaishi hapa nyumbani na nimepanda matunda mengi sana. Haya, nimekuonyesha soursop ambayo ni mstafeli, nimekuonyesha sugar apple ambayo ni topito, nimekuonyesha passion, nimekuonyesha guava, nimekuonyesha limau, nimekuonyesha parachichi, nimekuonyesha embe za kisasa, lakini nimekuonyesha embe za kienyeji. You understand? Yeah. This is how we do here in our house. Haya ndo maisha yetu. Si unaona? Passion hizi. Yaani zinaiva tu. Unaona eh? Hizi ni passion. Na passion ukitaka kupanda unapanda kwenye mti mkubwa ili ziweze kutambaa vizuri kule juu. Kwa hiyo mimi hapa nimepanda kwenye mkorosho. Kwa hiyo sitegemei sana kuzalisha mikorosho sasa, kwa sababu tayari passion zinaua mkorosho kwa sababu zinahitaji support. Umeona eh? Hiyo ndo passion. Ile pale stafeli. Kwa chini kidogo hakujapambazuka vizuri, kuna kagiza. Umeona eh? Yes. Hapa kuna passion na guava. Kwa hiyo haya ndo maisha. Kwa hiyo nimekuonyesha matunda zaidi ya 10. And this is my plot in the fence, but I have another plot outside the fence until far there. Unaweza kuona eh? That is my plot. Yes, nimepanda panda minazi, miogo, nimepanda limau, nimepanda maparachichi kule.
Nimepanda kokoa kule nje ya fence kabisa. Kwa hiyo ni kama nina heka 2 hapa za plot. Na hii ni migomba ya ndizi. Mingine inachipua, mingine inazaa. Hivyo yani. Tunawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment channel yetu ili iweze kukua. I love you. Uliza maswali tutakujibu. Yes. Love you my people. Tumepanda na coconut trees. Tumepanda na minazi humu, but tumepanda pia na mananasi. Pia tumepanda mananasi, yanaitwa kwa Kiingereza. Wanahitaji mananasi kwa Kiingereza? Pineapple. Pia tumepanda zaidi kwa wingi, tumepanda upande ule kule, lakini hapa tuna sample, tuna mengine tunakula. Nanasi hili hapa limeiva, ilikatwe hili. Hiyo hapa nimeweka hapa kwa sababu ya mbegu. Nataka nije niipande mbegu ya nanasi hiyo. Kwa hiyo nasubiri tu mvua ije afu nipande, maana mvua imesimama kidogo. Huu ni mstafeli ambao unaitwa kwa Kiingereza sugar no, inaitwa soursop fruit. Sawa eh? Na huu ni upande ule wa pili wa plot. Now my house, you can see it behind. Understand? So I love you my people. Karibuni sana, tuendelee ku share, ku comment channel yetu. Love you. Welcome to Tanzania, the house of Tanzanite. This is Kadala TV and your presenter is Rose Testimony. Karibu.